Ili ndoa iweze kusimama, unahitaji kutambua aina nne za upendo. Aina ya kwanza ambayo inasababisha ndoa iweze kuwa na utamu ni upendo wa kirafiki. Upendo wa kirafiki. Upendo wa kirafiki ndo unamfanya mume na mke wawe na umoja. Upendo wa urafiki ndo unamfanya mume na mke waweze kufurahiana. Upendo wa urafiki uwafanye mume na mke waweze kuambatana kwenda sokoni, kuambatana kwenda kanisani, kuambatana kwenda nyumbani, kuambatana kucheza pamoja. Pasipo upendo wa urafiki, ndoa huwa ni ngumu. Upendo wa urafiki ni matokeo ya kuhudumiana kwenye mahitaji mbalimbali. Marafiki wanapokutana hukutana kwenye maeneo ya uhitaji. Unakuwa na urafiki na mtu kwa sababu kuna eneo anakugusa na wewe kuna eneo unamgusa. Urafiki ukoma pale ambapo mnashindwa kukutana maeneo fulani. Urafiki huvunjika pale ambapo maono yenu yanakuwa hayafanani. Urafiki huvunjika pale ambapo mnashindwa kuhudumiana, pale ambapo mnashindwa kufurahiana, pale ambapo mnashindwa kuambatana. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo inahitajika ili kuweza kufanya ndoa iwe na raha, ndoa iweze kuwa tamu, ni upendo wa urafiki. Aina ya pili ya upendo ambayo inahitajika katika ndoa ni upendo wa undugu. Upendo wa undugu. Ndugu hukaa pamoja, haijalishi matatizo yanayotokea, haijalishi tofauti walizo nazo, kwa kuwa ndugu wanaunganishwa na vinasaba, kwa kuwa ndugu huunganishwa na damu. Ije mvua, ije radi, ndugu hushikamana. Ndio maana mtu anasema ndugu wakigombana kafanye nini? Kalime, kwa sababu ndugu huwezi ukawatenga. Ndugu hata wakigombana, ndugu hata wakisambaratishana, hata kama kuna chuki katika undugu, kunapotokea uhitaji mkubwa, ndugu hatimaye hurejeana. Ili mwanamke na mwanaume waweze kukaa pamoja tangu ndoa imefungwa mpaka wanakufa, urafiki wa undugu unahitajika. Urafiki wa undugu ndo unamfanya mume na mke waweze kushikamana katika hali zote, waweze kushikamana kwenye changamoto, waweze kushikamana katika raha, hata kama hawafurahiani, hata kama hawapatani, lakini ule undugu, upendo wa undugu undi. Aina ya tatu ya upendo ambao unahitajika katika ndoa ili ndoa iweze kusimama ni upendo wa ndoa, marital love. Upendo wa ndoa ndo umfanya mume na mke kuingia katika kiwango cha mapenzi. Ndugu yako hamwezi kuingia naye katika mapenzi, yani romance, intimacy. Rafiki yako hamwezi kuingia katika mapenzi. Mapenzi unakuwa nayo na mtu ambaye ni mke, ni mtu ambaye ni mume. Kunapokuwa kuna upendo wa ndoa, tendo la ndoa aliwi gumu. Ukikuta watu tendo la ndoa ni gumu, wamekaa miezi 6 halipo, hakuna romance, ni kwa sababu upendo wa ndoa umekosekana. Kuna mwanaume na mwanamke wanakaa nyumba moja, lakini upendo wa ndoa haupo. Kwa hiyo hawagusani, hawabusiani.
Hawakumbatiani. Ni ule upendo wa ndoa ambao haupatikani kwa rafiki, haupatikani kwa ndugu, unapatikana tu kati ya mume na nani? Na mke. Nadhani wanandoa mnanielewa. Upendo wa nne ambao unahitajika katika ndoa ili ndoa hiyo iweze kusimama unaitwa upendo wa Mungu, agape love. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee. Upendo wa Mungu ni upendo ambao hauna sababu. Upendo wa Mungu huvumilia. Upendo wa Mungu hauhesabu mabaya. Ili ndoa iweze kufanikiwa, unahitaji pendo la Mungu. Ukiona mwanaume, ukiona mwanamke anahesabu udhaifu wa mke wake, anahesabu udhaifu wa mume wake, ni kwa sababu pendo la Mungu halipo. Ukiona mwanaume, mwanamke anakosa uvumilivu, hawezi kusamehe, yuko tayari kutoa taraka, yuko tayari kukimbia, ni kwa sababu upendo wa Mungu haupo. Upendo wa Mungu hufanya huyo mtu ambaye ana makosa, huyo mtu ambaye ana uovu, huyo mtu ambaye hawezi kukaa na mtu mwingine yoyote yule, wewe unamkumbatia, wewe unakaa naye, wewe unambeba, wewe unamvumilia. Kwa hiyo ili ndoa iweze kufanikiwa, mapendo haya manne yanahitajika. Upendo wa urafiki kufanya mfurahie ndoa, upendo wa undugu unaofanya mkae pamoja, upendo wa ndoa inafanya mapenzi yaweze kuwa motomoto, na pendo la Mungu ambalo linadumisha amani, linadumisha furaha, ambalo linafanya kusiwe na magomvi, linafanya kusiwe na taraka, linafanya ndoa isisambaratike. Mungu awabariki. Aina hizi nne za upendo zinapoanza kufanya kazi maishani mwenu katika jina la Yesu Kristo. Ninawaomba na kuwasihi binti zangu, yale mafundisho potofu mliofundishwa ya kwamba wewe unatakiwa tu kumtii mumeo na hutakiwi kumpenda, mafundisho hayo yanatoka kuzimu, hayatoki kwa Mungu. Achana na mafundisho hayo. Ninawasihi wanaume mlio humu ndani, hautakiwi kumnyenyekea mkeo, hautakiwi kumtii mkeo. Mafundisho hayo yanatoka kuzimu. Wewe kama mwanaume halisi unatakiwa umnyenyekee mke wako, inatakiwa umtii mke wako katika Bwana. Ukifanya hivyo, ndoa hiyo itakuwa ni bustani ya Eden duniani. Mungu awabariki, Mungu awalinde, na Mungu azipiganie ndoa zenu katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme.